Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari? Leo tupo Manzese ndani ya kambi ya Wills Kitengo. Tumemfuata Macho Kazi Mikazo atakayechuana dhidi ya Roja Mjeshi siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale katika uwanja wa Kinesi. Na kama jinsi unavyoona hapa mashabiki zake na wale wote wanaomsupport wameshafika kwa ajili ya kuziona zile tambo. Na hapa tumsikilize Macho anasemaje.
Jina langu naitwa Said Mohamed, almaarufu naitwa Said Macho Stopper. Yani ninaona kama snake. Yani nikisema ninaona namaanisha kwamba niko fiti karikiti. Yani ninaona kidali. Roja Mjeshi umeumia, umeabananga Roja, umeakanyaga. Watu wataona kazi Roja. Mwa. Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuipata hii fursa kwa sababu nilikuwa nahitaji sana. Mbili, mimi napenda kutuma ujumbe kwa opponent wangu Roja Mjeshi. Roja Mjeshi umeakanyaga. First ulikuwa unapata mabondia wenye nguvu ambao hawana akili. First time win two time umempata Macho, mtu mdogo ambaye ana akili nyingi. Yaani Roja umepotea. Mimi naenda kukupiga kipigo cha paka aloiba nyama. Yaani yule paka aloiba nyama. Au sio bwana? Na vile vile bila kusahau, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mwalimu wangu Kocha Dotto Ngonyani kwa kuniweka fit kalikiti, najiamini. Nafanya mazoezi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu yako Roja Mjeshi. Wewe ukinipiga mimi utakuwa kweli Roja Mjeshi. Usiponipiga wewe bado sungusungu Roja. Au sio bwana? Mimi sina maneno mengi. Sina maneno mengi. Namshukuru Mungu kumwezesha Dotto Ngonyani kocha wangu. Namshukuru Captain Alingwando kwa kuniongoza. Na nashukuru washabiki wangu wote waliokuja hapa kunisupport. Na naomba Allah aweke pesi siku ya mashindano muje zaidi mvokuja leo. Mimi nataka nikamfanye kitu kibaya Roja Mjeshi. Mimi no talk too much. Namfanya kitu kibaya. Sina mengi. Ni hayo tu Roja Mjeshi. Take care.
Kwa majina naitwa Yasini Saidi. Baba yangu namwamini kwa mapambano yake, kwa hiyo Roja Mjeshi atoboi.
Atoboi. Raundi ngapi na Roja?
Ya kwanza tu.
Naitwa Dotto Ngonyani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonigea cha ukocha. Sisi hatuna maneno mengi isipokuwa tunataka tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba bondia asipate matatizo yoyote, na mashabiki vile vile wanakuja kuna msapoti Macho waje kwa wingi, kwamba Macho watu waweza kuangusha, Macho atafanya vizuri kadri mnavyoona hapa, kama mlivyoona hapa zaidi ya hapa. Ushindi ushindi, hata kama akipigwa kwa pointi ni ushindi, ila kupigwa lazima apigwe, iwe siwe, kwa njia yoyote ile. Bondia mechi hata ingekuwa leo anacheza. Yaani siku hiyo naona tunachelewa. Yaani mechi hata ingekuwa leo sina pigana. Afanye mazoezi. Afanye mazoezi na afanye mazoezi kweli. Ngumi sio maneno, bali ngumi vitendo. Alafu ngumi zisicheze chumbani, ngumi zacheza katika leki watu, kila mtu anaona. Kwa hiyo sisi kwa muomba Mwenyezi Mungu asipate hitilafu yoyote, awe na pumzi na afya njema. Ili kusudi siku ifike ulingoni pataenda kusema, mikono ya Macho itaenda kuongea ulingoni, haina maneno mengi.
Jina naitwa Juma Mwagilo aka Anthony Joshua. Kujipanga kwanza ni maandalizi. Maandalizi, nashukuru zaidi kabisa kwamba bondia wangu yuko vizuri na yuko kwenye maandalizi ya kutosha, na tumeamua kabisa huyu jamaa akimaliza raundi ya tatu au akifikisha raundi ya tatu, basi nafikiri amblesi liwe karibu. Sisi tunamjua vizuri kuliko yeye anavyotujua sisi. Uwezo huo ana na lazima atakaa. Mimi sina maneno mengi sana zaidi kama alivyosema bondia wangu kwamba ajiandae. Baada ya kuwa yeye mjeshi basi atakuwa sungusungu. Yaani kwenye hilo lazima ajiandae.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia wetu Said Macho sisi tumemwandaa vizuri, tumetrain yote, tumemwandaa vizuri. Yaani tuna uhakika yani ushindi lazima. Atoboi huyo Roja Mjeshi hata kidogo. Kawaida kwa mabondia wengine, lakini kwa sisi Said Macho tuna uhakika kabisa yani kwa jinsi tulivyomtrain, kwa sababu kila kitu anacho. Kila kitu anacho, upepo anao, nguvu anazo. Tumemwandaa vizuri, yani tuna uhakika lazima atampiga.
Mimi naitwa Juma Ramadhani, ni mzaliwa wa Tanga, kwa sasa hivi nakaa Stakishari pale.
Mimi Macho ni bondia wangu mzuri na namwamini kila siku, sio leo, sio kwa Roja Mjeshi. Kwa yoyote ambayo anatokea mbele yake sisi tunaruka naye. Lazima akae na hamalizi. Na hakika huo hamalizi.
Yaani huyu sawa sawa na mtoto yake nepi. Hela wanashinda nazo sisi watu wakubwa. Umeona? Na tunajua hii ni dabi, umeona bwana, na dabi na kikomo chake. Na kikomo chake ndio hiyo siku ya tarehe itakayofika. Umeona bwana? Jeshi sisi tunaijua kama jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio jeshi huko Uswahilini. Wewe raia ukajiite mwanajeshi. Hawa tunaita wanajeshi sungusungu. Ndio kama alivyosema ndugu yangu. Umeona bwana, jeshi litamshinda atarudi kwenye usungusungu tu.
Jina inaitwa Idi Mohamed au kwa jina la maarufu Batambuze. Si ndo Batambuze, ni Batambuze. Jeshi. Hapa sisi tuna makamanda. Hapa sisi tuna makamanda Jombe. Yule kaisha, kaya kanyaga kabisa. Yani kaya kanyaga. Hapa mwanzo mwisho hapa lazima alale.
Joseph John Mpilimi, anatokea Willis Kitengo. Kwa jina maarufu naitwa Chogo. Ila mwangu Roja umeakanyaga kwa mdogo wangu mwenyewe anakwambia tena, ni kama wewe rafiki, lakini mwangu ile hauna ujamani. Hadi sasa tunakukanyaga, tunakukandamiza ni tarehe 20.
Wewe nakwambia hivi, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema hivi. Macho afanye ujuzi, bali anafanya ujuzi alafu na uzi wake na watu wa kitaa. Atonge maneno mengi ila wataona wenyewe. Piga kelele, sheria haipingwi.
Bana, kama jinsi unavyoona hizi ni tambo za mashabiki wa Macho Kazi Mikazo. Wanakwambia kununa sio nukta ya usela, au sio? Left hook kifusi, jebu lazima utoe damu. Mimi ni Dim Tanzania na hii ni Bongo Boxing Safari. Tupo moja kwa moja kutokea Manzese kwa watoto wa hizi kazi. Ni hii kuelekea tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 pale Kinesi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.